Hujambo mwanafunzi mpendwa, na karibu tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tutaangazia mada tuliyoitanguliza hapo awali ya aina za maneno, na tuliweza kuanza kwa kuangazia vitenzi na tukaangazia maana, mifano na aina tatu za kwanza za vitenzi. Hivyo basi katika kipindi hiki cha leo tutaweza kuendeleza somo hilo kwa kuangazia aina nyingine zaidi za vitenzi. Aina ya nne ambayo tutaanza nayo katika kipindi hiki ni vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba hutokea pale ambapo pana mfuatano wa vitenzi halisi viwili au zaidi katika sentensi moja. Vitenzi sambamba hutokea pale palipo na mfuatano wa vitenzi halisi viwili au zaidi katika sentensi moja. Mfano, mama anaimba akipika chakula. Mama anaimba akipika chakula. Katika sentensi hii tunaona kwamba kuna vitenzi viwili halisi ambavyo vimefuatana. Anaimba akipika chakula. Na tubaini kwamba vitenzi hivi haviko pale kusaidiana, bali kila kitenzi kinajisimamia kimaana, na basi vitenzi vyote viwili ni halisi. Sasa kutokana na ule mfuatano ndipo tunavipa jina kwamba ni vitenzi sambamba, ndipo tunaviita vitenzi sambamba. Mfano mwingine, mwanafunzi anacheza akisoma. Mwanafunzi anacheza akisoma. Katika sentensi hii tunaona kwamba mwanafunzi anacheza na wakati huo huo pia anasoma. Kwa hivyo vitenzi hivyo viwili halisi vinapofuatana, basi vinaafiki kuitwa vitenzi sambamba. Vinaafiki kupewa jina vitenzi sambamba. Baada ya kuelewa aina hiyo ya nne ya vitenzi, sasa tuna uwezo wa kuangazia aina nyingine ya vitenzi ambavyo tunaviita vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi kama aina ya tano ya vitenzi. Na kama jina linavyoashiria ni kwamba vitenzi hivi hufanya kazi ya kushirikisha. Uamilifu wake ni kushirikisha vitu viwili, dhana mbili, kimazingira, kihali, kitabia na kadhalika. Na mara nyingi vitenzi vishirikishi hufuatwa na kijalizo katika sentensi, ambapo kijalizo huwa ni nomino au hata kikawa ni kivumishi cha nomino. Tuangazie mifano ya vitenzi vishirikishi. Mwalimu ni mrefu. Katika sentensi mwalimu ni mrefu, kitenzi ni kitenzi ambacho kinashirikisha dhana ya mwalimu na dhana ya urefu. Kwa hivyo jukumu lake ni kushirikisha, na ndipo kinaitwa kitenzi kishirikishi. Basi vitenzi vishirikishi pia hugawika mara mbili. Tukawa kwamba tuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na tuna vitenzi vishirikishi vipungufu. Tuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na tuna vitenzi vishirikishi vipungufu. Hebu tuanze kwa kuangazia vitenzi vishirikishi vikamilifu. Kama jina linavyoashiria ni kwamba vimekamilika, vimejikamilisha. Kwa hivyo vitenzi vishirikishi vikamilifu ni vitenzi ambavyo huwa na viambishi vya nafsi, ngeli, wakati na hali. Nitarudia. Vitenzi vishirikishi vikamilifu huwa na viambishi vya nafsi, ngeli, wakati na hali. Mifano: John atakuwa mwalimu. John atakuwa mwalimu. A ni nafsi, ta ni wakati. Kwa hivyo tunapokutana na kitenzi kishirikishi kama hiki, tutajua kwamba ni kikamilifu. Mfano wa pili, Msichana angali mgonjwa. Msichana angali mgonjwa. Kwa hivyo a tayari inatuonyesha nafsi. Kwa hivyo tunapopata ile nafsi tunajua kwamba kitenzi hiki kishirikishi kimekamilika. Kwa hivyo ni kikamilifu. Mfano wa tatu na mwisho, tunda lilikuwa mezani. Tunda lilikuwa mezani. Lilikuwa mezani. Hebu sasa tuangazie aina au kategoria ya pili ya vitenzi vishirikishi, ambapo ni vitenzi vishirikishi vipungufu. Kutokana na neno lenyewe vipungufu, ina maana kwamba vina upungufu fulani. Na upungufu wenyewe ni kwamba havipachikwi viambishi vya hali wala nyakati. Havipachikwi viambishi vya hali wala nyakati. Ila muhimu ni kwamba pia tuweze kutambua kwamba vitenzi hivi vishirikishi vipungufu huweza kupachikwa viambishi vya nafsi au ngeli, ila havina hali wala nyakati. Hatuwezi tukabaini hali wala nyakati katika vitenzi hivi vishirikishi vipungufu. Mifano, mimi ni daktari wa meno. Mimi ni daktari wa meno. Kitenzi hicho ni hakibaini wakati, hakibaini hali. Kwa hivyo ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano wa pili, yule si mtoto mzuri. Yule si mtoto mzuri. Si haibaini wakati, haibaini hali. Kwa hivyo ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, ambapo tumeweza kukamilisha mada ya vitenzi kwa kuangazia aina mbili zaidi za vitenzi, ambapo tumeangazia vitenzi sambamba na vitenzi vishirikishi, na tukaweza pia kuangazia kategoria mbili za vitenzi vishirikishi, tukaangazia vishirikishi vipungufu na vishirikishi vikamilifu. Shukran kwa kujumuika nami katika kipindi cha leo, na nitumaini na ombi kwamba tena tutapatana katika kipindi kijacho, majaliwa yake Maulana. Zidi kujitunza na kujiangalia vilivyo katika kipindi hiki hatari.